Nimewambia maji. Tulikuwa Cape Town na mayors wa Africa pamoja na governors kadhaa kina Anyang' Nyong'o, na vile ilifanyika na vile tumerudi tumeona kuna shida ambayo imekuwa. Hiyo kampuni ambayo ilianzishwa 2018 ama 2019, sisi hatuwezi sema ati ni serikali ingine. Hata kama tumeingia 2022 ni serikali moja. We have said action must be taken. Jana niliamrisha watu wa county. Unajua hizi zinakuwa licensed na EPRA na NEMA, but we still have to take it. It's our people. Hata kama county hai license mambo ya gas, tumesema gas ambayo iko kwa ma estates, gas refilling zote zifungwe. Leo najua mmefunga ngapi? County secretary? 10. 10 of those plants have been closed today, of those refilling plants, and we're going to close. We estimate there are about 100 in Nairobi. Lazima tutazifunga zote. Hiyo kazi mfanye kwa eneo ambayo inahitajika, sio pale watu wanaishi. Tumekubaliana na EPRA 200 meters radius from a residential place. Hakuna. Jamani, kuna njia ya kutafuta pesa, lakini pale tunaweka maisha ya wananchi kwa hatari, tafadhali tusikubali. Na wananchi mtusaidie. Leo asubuhi nikiwa kwa redio nimeona mtu amenitumia ujumbe akanieleza kule Buruburu kuna mtu ako na hiyo gas filling ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba extension. Gas filling, si ati gas ati kuuza cylinder, kujaza. Sasa nyumba Buruburu ikalipuka, watu wangapi watakufa? Si ni wengi sana? You know, that is something we must take very, very seriously. So wananchi mtusaidie. When you deal with illegalities, vitu ambavyo haipaswi kufanyika, sababu ambayo tuko na sheria ni ya kuhifadhi maisha yetu na ya kutuweka salama kama wananchi. Si ni kweli? Tafadhali msione ni kama ni kunyanyaswa. Sio kunyanyaswa, ni kutusaidia kwa maisha yetu. So I want before the end of this week, all of those gas refilling stations and businesses in residential areas, even if they have a NEMA and EPRA license, Nairobi County will not license them to operate in the estates. Saizi ukiona ile kazi tuko nayo kule Embakasi, tumepoteza watu 6 tayari. Jana nilikuwa na kijana anaitwa Masha. Masha amepoteza bibi yake na mtoto wake. Alikuwa kwa nyumba, mlipuko vile ilifanyika, akatoka akamwambia bakini, wacha niangalie kuna nini. Out of curiosity, the wife and the child, 1 year old baby, wakatoka wakarushiwa moto. Jana tulikuwa tunaenda kufanya postmortem kule KU Hospital. Kwa sababu kuna official hapo, kuna officer amekula hongo ya 100,000. Kwa sababu kuna mtu amekula hongo ya 200,000 kutoa license, whether it is EPRA or NEMA or what not, I don't care. Na nilikuwa nangoja nione kama wako na license ya county yake ya nani mngeitana. Fortunately, there's no county license there because the county does not license that work. Walishtakiwa jana kotini. Mimi nataka watu wapate haki. Na hata wasipopata kwa hiyo, through that process, mimi mwenyewe pia nitawastaki to compensate ule mwenye hiyo kampuni, tutafute biashara zake zote, tupige mnada, watu wapatiwe compensation popote ambapo itapatikana. Si ni kweli? Popote itapopatikana to auction. Nasikia kuna nyingine Nanyuki, hiyo pia ifungwe. Because what kind of greed do you have that someone's life is not important? That someone's life is less important. Hata kama kuna wanasiasa wengine wadogo huko wanajaribu kuleta siasa, this is not something to politicize. It is not something to politicize. It is a matter of life and death. So kuna watu wengi tutaulizana maswali, na maswali mengi lazima tuulizane. Kinyanjui Road tumefunga moja keje leo. In Kinyanjui Road, and you know the population there. Wapi Kiogora? Wodi yako, si hiyo ni wodi yako? Kuna moja imefungwa leo hapo. Mtu unaijua? Na mtu anafeel hapo ndani kwa store. Please msikuje kuwatetea. Waambie waende Inda ama commercial areas. We will support them to do their business. Waende town, pale ambapo ni hiyo kazi, but not at the expense of the lives of our people. Pia Kabwagi kwako, Mwesh. Si Kabwagi ni kwako? Kabwagi tumefunga pia leo. And I have the entire list of the places where we have closed. So Mungu awabariki. In the next few days tunafungua, tunazindua Maji Mazuri. We are coming to ground break. Tunafanya Ruai bypass, Jogoo Road, Tasia.
Eastleigh kwa ndege, Mathare Utalii Ward, hiyo market ya Hospital Ward, Gikomba, Quarry Road tunazindua fire station na pia kuextend soko Petit. Hiyo groundbreaking ya fire station is very soon. So tutawasumbua na kazi. Tutawachosha na ka. Oh, mnataka pombe? Ati? No, hiyo tumesema zifungwe. Tumesema zifungwe. Jameni bwana DCC tusaidie. Tunapoteza vijana wetu. Stadium tumemaliza nyingi, tumemaliza Dandora Stadium. Tunaenda kuifungua hivi karibuni. Ni huyu Kericha ametuchelewesha kidogo tu. Amalizane na huyo jamani, 30 million imebaki or so. Tuzindue Dandora Stadium. Mwiki Stadium inaendelea. City Stadium inaendelea. Woodley Stadium inaendelea. Nairobi ni kazi tu. Tutawachosha na kazi. Na kazi tunaendelea kuipiga. So Mungu awabariki. Waithaka Technical and Vocational Center tulikubaliana na wewe leo, tumekuwa na Safaricom Foundation. They're coming to give you more support at that TVET of ours ili tuendelee mzuri. Ya mwisho kabisa, Marianita amenikumbusha. Si mnajua huyu msichana anaitwa Marianita? Mnajua Marianita? Hebu ambia mama kaa hapo tu, kaa hapo tu. Ndakuona. Huyu Marianita ni mtu wa Dago South, si ni kweli? Huyu ndo anafanya kwa ofisi yangu kabisa kama private secretary na ndo ananisaidia. So mambo ya Dago inasonga mbele, inasonga haraka kwa sababu ya Marianita. Lakini dada yetu Salome tunajua amefiwa na tutakuja tusimame na yeye. Pole kwake, najua ni mmoja wetu wa mama wa brigade. Poleni sana. Mazishi ni kesho. Ni kesho, si ndio? Mazishi ni kesho. Please, please, we stand with you, we stand with her. Na muendelee kwa pamoja kama timu moja. Mheshimiwa Keje, you are one in a million. Huyu mwesh ako top sana. Asante sana for the support you've given us and for knowing that we can work together despite the different roles that we have within the county. Asanteni sana na Mungu awabariki na wapenda sana. Thank you.
Ngojeni kidogo. Sasa gavana, sababu umetufanyia jambo la maana sana. Sisi watu wa Mutuini hapa tunapenda nyama, na najua pia wewe unapenda nyama.
Aha. Kabisa.
Kwa hivyo sasa hatutaki utoke hapa bila kuja upokee zawadi yako kutoka kwa watu wa Mutuini. Ndio.